Mzee Amiri Sudi Andanenga almaarufu SautiyaKiza, taarifa ambayo tumeipokea kwa majonzi makubwa. Mzee huyu amefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe mosi mwezi wa 5 mwaka wa 2024 jijini Dar es Salaam, ambako alikuwa anaendelea na matibabu katika hospitali moja, na Mwenyezi Mungu akamwita. Hatuna la kufanya, ni kumwombea dua. Katika kipindi hiki maalum tutamzungumzia kwa undani zaidi Mzee Amiri Sudi Andanenga. Mitamboni yupo Rashidi Mkola, Mghani Suleiman Ali na Mbwangula. Tunaye hapa mchambuzi Mwalimu Ngatuma Esi Ngatuma, Bahari ya Hekima. Huyu ni mshairi mkongwe, lakini pia aliwahi kuhudumu nafasi ya katibu mkuu Taasisi ya Ushairi na Usanifu wa Kiswahili Tanzania UKUTA. Lakini pia tunaye mshairi mkongwe naye huyu ambaye amelelewa na Mzee Amiri Sudi Andanenga. Mshairi huyu si mwingine bali ni Mwinyi Avumaye almaarufu Jiwe Zito.
Mwinyi Avumaye. Sasa
Karibuni sana ndugu zangu katika kipindi hiki maalum ambacho tunakusudia kumzungumzia mzee wetu Amiri Sudi Andanenga.
Asante sana, asante.
asante sana, asante sana.
Hebu tumsikilize Mama Mipango Mariam Ismail Mponda, Mama Mipango wa Mbagala Charambe hapa Dar es Salaam, anatuambia nini kuhusiana na Mzee Amir Sudi Andanenga.
Mlinde pema peponi ndugu yetu Andanenga, katutoka duniani machozi yanatulenga. Safari tulosaini hatuwezi kuipinga. Ndugu yetu Andanenga lazwe pema peponi. Alikuwa ni mjufu wa mashairi kutunga, tena beti takatifu za furahisha wakunga. Alikuwa maarufu kiongozi wa malenga. Ndugu yetu Andanenga lazwe pema peponi. Kiswahili aliwini maneno hakubaranga, katupatia maoni ya tungo bora kutunga. Kapotea muhisani tumeumbuka malenga. Buriani Andanenga ulazwe pema peponi.
Asante sana Mama Mariam Ismail Mponda, Mama Mipango wa Mbagala Charambe hapa jijini Dar es Salaam, kwa kutujuza, kutupatia taarifa kuhusiana na msiba huu mzito kwa washairi Tanzania. Lakini kwa wana Kiswahili, bila shaka hili halina kipingamizi kwamba Mzee Amiri Sudi Andanenga ana mchango mkubwa katika lugha ya Kiswahili. Nirejee kwako Mwalimu Ngatuma. Tumesikia taarifa hii ya Mama Mariam Ismail Mponda, Mama Mipango, naye bila shaka baada ya kupata taarifa ya kifo cha Mzee Amiri Sudi Andanenga akatumia fursa hii kuwaelezea washairi wenzake kupitia tasnia hii ya ushairi.
Kwa kweli la muhimu tunasema Allahumma ghfirahu warahmahu maskana fil janna, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi mzee wetu Amiri Sudi Andanenga, sauti ya kiza. Na kweli tumepata kiza, na sisi sasa tuko kizani. Kiswahili kimefiwa. Ni Mariam Mponda anazungumza hapo kusema kwamba Kiswahili kimeondokewa.
Ndio,
Ni kweli kabisa, ametumia neno pale hakutaka yeye kubananga, na ndio neno kubwa alikuwa analitumia sana marehemu Andanenga, Kiswahili msikibanange.
ndio, ndio, ndio,
Na Bi Mariam Mponda hapo kwa namna alivyomwelezea na namna ninavyowafahamu watu hao walivyokuwa Alikuwa ni mtu wake wa karibu sana sana. Kwa hiyo kubwa ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu.